Natamani tufike mbali sana, lakini vile vile hivi kesho unaweza ukawa na nafasi.
Kwa kesho. Kesho inawezekana ikawepo. Kwani ulikuwa unatakaje?
Kitu ninachotaka kukisema ni hiki: kesho kama utapata nafasi, tutafute sehemu moja nzuri kabisa tuweze kupanga mikakati yote ya kimaisha kuhusiana mimi na wewe. Sijui unanielewa vizuri. We ni mtu mzima, nafikiri umenielewa hapo, si ndio?
Ndiyo, nimeshakuelewa.
Basi sawa, nisiwe na mengi ya kuongea, maana nitaongea sana, mwisho wa siku nitaharibu. Ila kikubwa ni kama nilivyokuambia, achana na yule mpuuzi mmoja yule, hakufikishi popote yule. Sawa? Poa basi, Mida, nisiwe muongeaji sana. Poa poa.
Ehe. Shoga, yule nani tena?
Hiyo ndio niliyokuambia rafiki yake na mume wangu.
He? Kwa hiyo mpaka mmekaa hapa wawili umeamua kumchiti tena mume wako?
Hapana, kuna matatizo pia yalitokea, tulikuwa tunayaweka sawa hapa.
Ha! Wewe tena. Wewe si ulikataa siku ile? Eh? Wewe si ulikataa?
Ndiyo, tupo tu hapa shoga yangu.
Ehe. Shoga yangu, hivyo ndo ninavyotaka sasa. Changamkia fursa. Sio unamng'ang'ania yule sharobalo yule. Mara suruali imeshuka, imepandishwa. Nini? Changamka rafiki yangu. Tafuta sasampa. Sio unakaa tu kama tenga la nyanya. We vipi? Mjini hapa shoga yangu.
Hata hivyo aliniambia kesho tutoke shoga yangu.
We tena. Ah! Toka shoga yangu, toka. Toka shoga yangu, nenda katembee kokote kule. Sio usimuitike yule. Kwanza umepata mwana mwenyewe yule. Si nimemuona yule mkaka bonge la sharobalo. Eh, yani bonge la sharobalo. Mwanaume mzuri kwanza ana bonge la mwanya. Akicheka akutaka kutema mate, mate anatoka. Upo shoga yangu? Sasa wewe zuba zuba. Wenzako watamuwai. Shauri yako.
Hivyo akaniambia kesho tutoke. Hata hivyo nimeshamkubalia shoga yangu.
Basi kwa hiyo shoga yangu, hakuna la ziada. Tuondoke.
Ah, ngoja kwanza nikune jicho. Ah, I'm not fine. Are you serious? Eh? Are you crazy my brother? Eh, sema mwanangu unatisha, sio poa eh? Mzee wa vizungu, haujasoma ila unapiga vizungu vya mbele eh? Hapo ndo utasikia ile pale. Ah, kameramani inatosha baba basi eh? Sio poa mwanangu. Oa, sema yule mtoto mwanangu. Oa, ananyumbulika. Yule mtoto yuko vizuri. Yaani yule mtoto kama ndo kwao sijui wapi Nachingwea. Ah, yule amebarikiwa baba. Ufundi Nachingwea akaubeba. Sio poa mwanangu, nilikuwa nalia. Sijawahi kulia lakini pale nilikuwa nalia. Eh, nilikuwa nanyumbulika mtoto wa kiume. Nipo hapa tu. Hapa tu. Mambo ya kukona jicho sio poa. Sema vipi mwanangu, alirudi au?
Mchumba karudi na akaniomba samani, na mimi nimefikiria nikabidi ngoja nimsamee na tunaendelea kuishi, maana si unajua yule ana sehemu ya kwenda. Kabidi ngoja tu nimpoza aje atulie maskani pale, si unajua ile ndio napiga mwishoni mwishoni ile, umeona, shamaliza ile natema naye, umeona, siwezi kuishi naye yule, si unajua mambo yetu tena tunagonga na kuacha.
Sisi hatunaga mambo mengi. Sisi wazee wa vitonga, eh? Alafu sasa tunajua sisi vijana wa mjini chips nyingi, kimoja chali hatuhangaiki sana. Yaani sisi kimoja chali tushaenda, eh? Kesho tena tunamtamani mwingine. Tunavyotamani sasa hawa wadada wenye nyasi kama tunaiweza show vile vile, lakini kumbe hamna kitu, maajabu zero mjomba.
Kitandani hamna kitu. Basi haina noma mwanangu. Mimi hapa nataka niingie kwanza hivi mwanangu nikapiga madili yangu, nikirudi kama kawaida, si unajua tunatafuta bebe zilizonyoka mwanangu. Wewe ukipata mwanamke usiishi naye sana. Wanawake wenyewe sasa hivi hamna mapenzi, sasa hivi ni usaliti tu. Wewe mtu mwenyewe huna nguvu, nguvu za kiume ndogo. Unahangaika kwenye kiuno, tafuta hela sasa hivi. Wewe tafuta tu pesa, mambo mengine yatakuja yenyewe. Sio elewa vile. Usikeshe sana pale. Wewe umekuwa siafu ndugu yangu. Wewe umekuwa simizi mpaka umgande mtu, hamna mapenzi ya kugandana sasa hivi. Sasa hivi unapiga tu, unajipigia mapasi yako unakuwa mwepesi. Basi ndio maisha yenyewe. Baba, umeona matofio nyungu haya?
Baba, baba. Baba.
Oa, ile mbangu njungwa mjomba. Ile imeshiba. Oa, kitu kinaenda hivi ta ta ta. Kaka. Kaka nisikilize kwa makini. Kwa hali hii Iringa mimi sitokuja kuokoka mwanangu. Kwenye swala la kuokoka amenikosa. Oa, sasa sikia. Ngoja kwanza nakuja.
Samahani dadangu, hivi we ni mwenyeji katika mtaa huu?
Naitwa Kidawa, mimi ni mwenyeji sana katika mtaa huu. Namba yangu 0784 475 393. Una lingine?
Kumbe we ni kitonga, yaani wanasemaga we ni kukula kizungu, mchinjaji hana shida kabisa, si ndio?
Sana tu. Nakushangaa wewe kakaangu unavyohangaika na wanawake za watu.
Wake za watu tena?
Unafikiri unavyofanya mambo yako watu hatuoni? Watu tunajua. Mwanzo mwisho, A to Z. Upo?
Basi sawa, asante kwa muda wako. Kwa heri, sawa?
Yamekuwa hayo. Haya, kwa heri.
Mpenzi wangu, mimi sipendi kwa kila kitu kwa mtu, ila napenda sana kwa kitu kwa mtu, na mtu mwenyewe ni wewe. Alafu nataka nikwambie neno ambalo halina gharama.
Neno gani hilo?
Neno lenyewe likitumiwa vibaya halina thamani wala maana. Na neno lenyewe, nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Na kitu kingine, ningetamani sana mzalie mtoto, tena mtoto awe wa kiume. Nitafurahi sana. Tutampeleka Iringa akale kale ka Guzo, wewe ni jamaa yangu kutoka kijijini. Kuna hili jambo ambalo linanisumbua sana kichwa. Guzo, unaweza ukanifafanulia vizuri, kwa sababu kuna jambo kubwa sana ambalo nimesikia.
Guzo, una mazoea na shemeji yako?
Dikani, wewe ni mwanangu sana, rafiki yangu wa damu kabisa, ni zaidi ya ndugu. Huko unapokwenda sipo, na labda nachokiona, labda niache mazoea kuja hapa nyumbani, kwa sababu ulipofikia sikuwahi kufikiria kabisa huko.
Sina maana hiyo, na sio mazoea kama hayo ambayo wewe unamaanisha. Guzo, wewe unatoka kimapenzi na shemeji yako.
Nitakuwa narudia tu hili neno. Basi kama kuna hilo, sijui ni watu wamekuambia hayo maneno, sijui ni wewe mwenyewe umelifikiria. Siku zote nakwambia mimi namheshimu shemeji, lakini vile vile nakuheshimu sana wewe, kwa sababu ni ndugu yangu, ni mwanangu sana, zaidi ya rafiki. Sawa? Sasa kama kuna hili swala, ndio maana nimekuambiaje, ni bora niache mazoea kabisa kufika hapa nyumbani, kwa sababu naona tunapoelekea sipo.
Wewe ni rafiki yangu, lakini tambua wahenga walisema lisemwalo lipo, na kama halipo basi linakuja. Siku itafika. Na kama wahenga walisema za mwizi ni 40, basi na imani 40 zitafika na ukweli utajulikana. Sawa, nakubaliana na wewe kwa siku hii ya leo, lakini kama unafanya jambo kama hilo, naomba uliache, kwa sababu tutakuja kuvunja kabisa undugu mimi na wewe, na sitokuja kuangalia usoni kwamba wewe ni nani katika maisha yangu.
Nakuheshimu, lakini vile vile namheshimu sana shemeji, na nitakuwa narudia tu haya maneno. Sikuwahi kumtamani wala sikuwahi kufikiria kuwa naye kivyovyote vile shemeji, lakini kama inafika hatua unawasikiliza sana watu wa nje kulikoni mimi rafiki yako, basi sitoweza tena kufika ndani ya hii nyumba. Sawa? Wewe endelea kuwasikiliza, na kingine nazisubiria hizo siku 40 zifike nizishuhudie kwa macho yangu. Kwa heri.
Haya, naingoja sana hiyo siku, na kama ni kweli basi siku itafika.